Siku ya leo ya Jumapili ya tarehe 3 mwezi wa 12 2023. Tunamshukuru Mungu wetu, ametulinda, ametupa uzima na ametuleta tena ndani ya hekalu lake. Mungu abariki sana wewe ambaye Mungu amekupa kibali, barikiwe na Bwana.
Amen.
Na pia tunashukuru kwa ajili ya Jennifer Joseph, Mungu anaendelea kumpigania. Kulikuwa na upinzani kweli wa kuzaa, lakini Bwana anaendelea kutenda. Kondo lile limeshatoka sasa hivi, tumeongea naye, imebaki tu mtoto anaendelea kumhudumia madaktari, naye atakaa vizuri.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Pungineni mkono hivi.
Amen.
Amen. Wangapi wamekuja hapa wakiwa wagonjwa? Kama ukiwa unauma nyosha mkono. Nyosha hivi mkono kama ukiwa unauma. Amen. Amina. Mahubiri yetu yanarekodiwa, kwa hiyo unayerekodi uwe na kazi moja tu ya kurekodi. Rekodi vizuri kabisa. Nataka tuyarushe huduma zote zinazoendelea hapa. Tuna washirika wengine wapo nchi za nje, Marekani huko, lazima wapate huduma. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Somo andika kufunguliwa vifungo. Andika kufunguliwa vifungo. Na ninawaomba watu wote muwe kwenye ibada. Naomba watu wote muwe kwenye ibada. Kufunguliwa vifungo. Kufunguliwa vifungo. Somo hili andika kufunguliwa vifungo. Mambo mawili ya kuzingatia katika somo hili. Moja, tafsiri ya neno vifungo. Tafsiri ya neno vifungo. Mbili, aina ya vifungo. Tafsiri ya neno vifungo. Tunaanza jambo la kwanza, tafsiri ya neno vifungo. Kuna tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, vifungo ni kamba au kitu chochote kinachosimama kumzuia mtu asiweze kufanikiwa. Sasa ninaomba fundi mitambo uzingatie majukumu yako. Fundi mitambo haruhusiwi kutoka kwenye vyombo. Kwa hiyo kama wewe hutaki kuzingatia majukumu yako, utazima vyombo, nitahubiri hivi hivi. Tafsiri ya neno vifungo. Tafsiri ya neno vifungo. Vifungo ni kamba au kitu chochote kinachosimama kumzuia mtu asiweze kufanikiwa. Hilo maana ya kwanza ya neno kifungo, ni kamba au kitu chochote kinachosimama kumzuia mtu asiweze kufanikiwa. Tafsiri ya pili ya neno kifungo ni kamba au kitu chochote kinachomfunga mtu na kumuumiza kiakili na kiroho na kumzuia asipige hatua yoyote. Kifungo ni kamba au kitu chochote kinachomfunga mtu na kumuumiza kiakili na kiroho na kumzuia asipige hatua yoyote. Bwana asifiwe.
Amina.
Kifungo ni kamba au ni kitu chochote kinachomfunga mtu na kumuumiza kiakili na kiroho na kumzuia asipige hatua yoyote. Seti vizuri hivyo vyombo, sio sauti ya spika hiyo. Kwa hiyo hiyo ni tafsiri ya pili ya neno vifungo. Kwa hiyo ni kamba au ni kitu chochote kinachomfunga mtu na kumuumiza kiakili na kiroho na kumzuia asipige hatua yoyote.
Mtu aliyefungwa hawezi akapiga hatua yoyote. Yaani, kwa mfano wa kawaida, ukichukua ng'ombe ukamfunga kamba, halafu ukaifunga kwenye mti ukamwachia, anapotembea na kamba, akipiga hatua kwenda hatua kidogo tu, ile kamba inamrudisha nyuma pale, inamrudisha. Akitaka kukimbia, kamba inamvuta, inamrudisha. Kwa hiyo na kifungo wala kipo hivyo, mtu anafungwa, kifungo hicho kinakuwa kinamuumiza mtu kiakili na kiroho, na kinamzuia asipige hatua yoyote, anabaki pale pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kifungo kinaleta mateso na mwishoni mtu anakufa. Andiko la msingi, andika Isaya 51 ule mstari wa 14. Isaya 51 mstari wa 14. Yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka, wala hatakufa na kushuka shimoni, wala chakula chake hakitapunguka. Baba, kwa jina la Yesu, bariki neno hili tunapoenda kujifunza kufunguliwa vifungo. Roho Mtakatifu, ninakualika mahali hapa na ninasimama kinyume na kila mawakala wote waliotuma kutoka kuzimu kuvuruga mfumo wote wa ibada. Kuanzia sasa hivi natangaza kuwapiga kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ihudumie ibada hii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasimama kinyume na kila uwepo wote wa mapepo. Roho Mtakatifu, tawala mahali hapa kwa jina la Yesu, amen. Kufunguliwa vifungo. Nisikilize, Shetani ndiye anayefunga watu. Shetani ndiye anayeharibu maisha yote ya mwanadamu. Nabii Isaya 51 hii mstari wa 14 anasema yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka. Yeye aliyehamishwa na kufungwa, utambue watu waliofungwa wapo na vifungo vipo. Aliyehamishwa siku zote, shetani ana tabia ya kumhamisha mwanadamu, kumtoa kwenye eneo sahihi. Baada ya kumhamisha na kufungwa, baada ya kufungwa unaishi kwenye vifungo, unaishi kwenye vifungo. Vifungo viko vya aina nyingi. Mwanadamu na uwezo wa kufungwa kifungo cha mauti, ukawa unatembea una kifungo cha mauti, au unatupiwa jini la kifo, unaishi na hicho kifungo, lakini Biblia inasema atafunguliwa haraka. Yesu ndiye aliyebeba mamlaka kufungua wanadamu, haijalishi ni vifungo gani. Neno limesema atafunguliwa haraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Biblia inaendelea kusema wala hatakufa na kushuka shimoni. Kifungo, mwanadamu anapofungwa kinachotokea ni kifo, lakini Biblia inasema wala hatakufa, kwa sababu akishafunguliwa hakuna tena kifungo ambacho kitabaki kikiwa kinamuumiza ndani ya mwili wake na kwenye akili yake. Na Biblia inasema kwamba hatakufa wala hatashuka shimoni. Vipo vifungo ambavyo mwanadamu akifungwa anakuwa anaota huko shimoni, au unadumbukizwa kwenye shimo. Utambue uko ndani ya kifungo kwenye maisha yako.